Ndio maana imekuja katika hadithi, hata kama sanadi yake na maneno kwa wanazuoni wa hadithi, wanusirtu bishabab, nimenusuriwa kwa kupitia mashabab. Ukiangalia waliomzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam wengi walikuwa mashababu ambao kwamba wamevuka miaka 40 kama unavyotuambia maulama, walikuwa watu watano peke yake. Yani kipindi kile kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye hijra kwenda Madina, wakiwa katika Darul Arqam ibn Abil Arqam, wakiwa takriban watu 70 kama wanavyosema baadhi ya maulama, wote walikuwa ni vijana wadogo dogo. Zubair na miaka 16, Ibn Mas'ud na miaka 14, ukiangalia Sayyidina Umar katika wale wakubwa na miaka 28, bali hata ile timu iliyokuja kutoka Madina ikiongozwa na As'ad ibn Zurara, watu sita wamekuja katika Nuqaba kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkubwa wao ni As'ad ibn Zurara akiwa na miaka 16. Unaona? Kwa hivyo ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sera yake utapata kuna dalili nyingi za kuthibitisha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaweka karibu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anashika mkono, anawaongoza, anawaelekeza, anawapa majukumu kama ulivyoashiria. Sasa ukiangalia katika masala ya uongozaji wa jeshi, kulikuwa kuna Abu Ubaida, kulikuwa kuna Amr ibn al-As, kulikuwa kuna viongozi mbalimbali kina Saad ibn Abi Waqqas na wengineo ambao kwamba wanajulikana ni majenerali wakubwa katika vita.
Sayyidina Ali.
Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu na wengineo wengi. Lakini subhanallah, ametangulizwa nani? Usama ibn Zaid, mtoto wa miaka 18, baada ya vita vya Muta. Huu ni mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupatia. Ukiangalia upande wa pili pia kijana wa miaka 20 na ambaye kwamba ni Talha ibn Ubaidillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia Madina, Madina kulikuwa na matatizo makubwa ya uchafukaji wa hewa, na kila anaingia alikuwa akiugua. Na hata tukisoma katika sera tunaambiwa babake Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki baada ya kwenda kutembelea wajomba zake Banu Najjar Madina. Vile vile mamake alifariki njiani, abu akiwa anatoka Madina kwa sababu ya kuugua vile vile. Kila anayekwenda alikuwa akiugua. Tatizo lilikuwa wapi? Ilikuwa katika Wadi Bathan, maji hayatembei, inasababisha virusi na mashakil. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu anawajua walioko karibu na yeye, kwa sababu anajua vipaji walivyokuwa navyo na anajua kuwatumia sehemu munasib kwa wakati munasib. Alimwangalia Talha ibn Ubaidillah kama muhandisi mia, na yeye ndio alikuwa ni mhandisi wa mambo ya maji. Akamwambia litatue hili tatizo, akiwa kijana wa miaka 20 na ukiangalia namadhi kama ulivyosema ni nyingi za wale waliokuwa wamemzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam, mifano mingi vijana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatumia.
Huyu awwalu safirin fil Islam,
Naam, Mus'ab ibn Umair, jazakumullah khair, balozi wa kwanza katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtuma Madina, na bado vile vile alikuwa ni kijana mdogo sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka Makka kwenda Madina, amehama na watu 450 katika Muhajirun. Akifika Madina kuna Ansar 500 waslimu. Nani alifanya kazi yote hiyo? Kijana.